Naam, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni majira ya saa 9, ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na kuletea haya matangazo kutoka DRC. So ndugu zangu, kuna vitu ambavyo tu tunaambiana. Yeah, hatutakosa kuambiana, lazima tuambiane ukweli ili tujue tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Joseph Kabila ameingia Goma tena. Ya, Kabila ameingia Goma. Hii imekuwa ni rasmi, sio kwamba ni zile fununu fununu kwamba atakuja atakuja. Ameingia Goma Joseph Kabila. Le 18, le 19 leo yuko Goma, na amekuja Goma baada ya kutoka Rwanda kwenye kile kikao ambacho walikifanya, na hivyo kuweza kuja kukutanana, kuungana na watu wake ambao yeye ameweza kuwaplace pale juu waendeleze ugaidi. So hayo ndio mambo ambayo tutazungumza, na pia mazingira ambayo yako yanazidi kuendelea ya mauaji ndani ya mji wa Goma, ambako usiku wa kuamkia leo vijana wengine wameweza kuuliwa kwenye kata mbalimbali, na huku pia ramforo za M23 zikiwa zinaongezeka, lakini sio jambo la kuogopesha. Jinsi nilikuwa nawaambia, ramforo ambazo wako wanaleta wanafunzi, sio wazee wa Ngwasuma, wanaleta wanafunzi ambao wao wenyewe wako wanakimbia kwa kifika kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo sio jambo la kuogopa kwamba oh, ramforo zinakuja, acha zije, acha zije. Na kwa upande pia wa milima ya juu, plain ya Ruzizi ya Haut Plateau, General Kamama iko na zidi kufanya doria na kupandisha vikosi kwa ajili ya kuweza kudhibiti maeneo yote ambayo endapo gaidi anaweza kadeborde basi asipiti kwa urahisi, aweze kukutanana na moto mwingine. Hayo ndio ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi, na natumai kwamba wote tuko pamoja. Kizabe Ayeba ambao pia wako wanasikiza Baraka1 TV, na pia Ejide Kizenga Tembele King Sele pia kwa pamoja na Baraka1 TV, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jab kutoka Afrika Kusini, Nakis Kandeke, Dafeza Daletesha, Dieudonné Butoto, Jacques Bahati, Sikiza Salum, Mashaka Ayamba. Yeah, jamani wote ambao mko pamoja na B1 TV kokote duniani pande zote, najua tuko tunasikika na tunaangalika vizuri sana. Usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kukutanana na matukio mengi mengi, na pia usikose kutembelea pia usikose kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Mzalendo. Kwa mantiki hiyo tutakuwa tunafanya jambo la maana sana la kuweza kuwasukuma wazalendo mbele na kuwafikisha pale ambako wanastahili waweze kufika. So karibuni sana. Joseph Kabila, vyanzo mbalimbali vinasema kwamba Joseph Kabila yuko tayari ndani ya jiji la Goma. Alipitia Goma kwa kupitia njia ya Kigali, aliingilia Rwanda. Baada ya kuingilia Rwanda akaja mpaka Goma. Ili ina maana gani? Collaboration yao iko nguvu sana. Unaona? Collaboration yao iko nguvu sana. Haya yote yanajiri huku magari ya Joseph Kabila pamoja na mali zake zingine Kinshasa zikiwekwa mu mikono ya sheria. Mambo yanaweza kuchangamka sasa. Si unajua kwamba siku mbili ambazo zimepita hapa kwa Kingakati waliweza kwenda kufanya uchunguzi, ukaguzi, na wakakagua kagua pale kuangalia kama kuna chochote kile ambacho kinaweza kawa kipo kenye kuvuruga utaratibu na usalama wa nchi.
Na serikali bado haijaweza kutamka walikuta nini na nini, lakini kwa taarifa ambazo tuko tunazipata za kimya kimya, inaonekana kuna mambo ambayo hayaendeki kule Kingakati, na ndiyo ikafikia hatua ya serikali kuweza kukamata, kudhibiti magari ya Joseph Kabila ya kifahari, mali zingine zote ziko bloki kwanza na serikali kwa kusubiria jinsi mipangilio mingine itakuwa iko inaenda. Sasa hile ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimechangia pakubwa kwa serikali kuweza kuonyesha kwamba serikali ipo na inaweza kufanya jambo. Sasa hivi hakuna tena kuulizana. Oh, wanamsingizia. Aha, wanamsingizia yeye. Yuko Goma tayari. Ancien president. Jamani. Ancien president. Anaingia ngambo ya barebele, ngambo ya bateroristi. Watu ambao wako wanaua watu ndio yeye anaenda kuungana nao kule. So kwa hiyo inakuwa ni mambo yenyewe hata ukiambiwa hauwezi kuelewa kwa rahisi. Unaelewa? Hauwezi kuelewa kwa rahisi kwa sababu mpaka sasa hivi bado kuna watu ambao ni wa chama chake wangali wana imani, wanaamini kwamba kiongozi wao bado angali atarudia na hawezi kuongoza nchi hii. Na wakati ukiangalia asilimia 90 ya Wakongomani, 99 ya Wakongomani hawana tena imani na utawala uliopita, hawana imani na yeye mwenyewe Joseph Kabila. Kwa hiyo wale waliokuwa na imani ya kishetani ndio tunaoitanga hivyo, watu ambao wana imani ya kishetani kwamba Joseph Kabila kurudi kwake ataingia madarakani, ataongoza nchi, ile sahau haiko. Kama serikali ishaanza kufanya ukaguzi kwa rais mstaafu na kuanza kudhibiti baadhi ya mali zake, hii inaleta picha kwamba tunakuelekea huko mbele, serikali itaweza pia hata kutoa mandat d'arrêt international contre Joseph Kabila. Na ile ni kitu ambayo watu wanasubiria na wataipokea kwa mikono miwili. Unaona? Na itakuwa ni jambo moja ambalo watu wengi walikuwa wanalilia miaka mingi, kwa nini wasimkamate Joseph Kabila? Sababu alikuwa anaonekana kwamba yuko nyuma ya haya yote ambayo yako yanaendelea. Na hiki kitendo cha yeye kuja sasa Goma ndio kinakwenda sasa kuaggrave mambo. Ndio kinakwenda kuchangia sasa kuonekana kweli kweli hakuna tena vya kufichana, hakuna vya kuambiana kwa kudanganyana. Yuko nyuma ya magaidi wa M23 na yeye ndiye kiongozi mkubwa wa magaidi wa M23. A part of Paul Kagame, Yoweri Museveni, na yeye pia ni kiongozi mkubwa sana. Kuna mtu kutoka Goma ameniambia mida hii tu kwamba kuna renfort ya UPDF amewaona wanapanda bato wanakuja Bukavu. Unaona? Ambaye nimeona renfort ya UPDF inakuja. Habari tayari ziko kila sehemu. Wache waje, tuko nawaambia tu hao watu waacheni waje. Waacheni waje, na jinsi wanavyokuja kile ambacho watakuwa wanakutana nacho huku watajuta kwa nini wako wanakuja huku. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa upande wa Joseph Kabila ndio hivyo, yuko Goma tayari na wanasubiri sasa waweze kupanga serikali yao wao jinsi wanajisikia. Baada ya kupanga serikali yao tuone nini ambacho kitaendelea. Serikali ya Kinshasa pia iko inajidhatiti na inajipanga kikweli kweli. Tunakwenda kuona sasa ile wakati yenye yeye Joseph Kabila alikuwa yuko president na nchi ilikuwa inagawanyika mara nne. Na ndio hii pia sasa yeye sasa mwenzake anakuwa president, yeye naye anakuwa rebel, anaenda gawa nchi naye sasa mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu, mara tatu. Juu pia kuna waasi pia wa Thomas Lubanga na wao pia walijaribu kuingia Ituri, Djugu, lakini walikungutwa. Kwa hiyo tutakuwa na magaidi wa M23 na washirika wao, tutakuwa na wazalendo na tutakuwa na FARDC. Juu usisahau kwamba serikali ndio FARDC na serikali iko nataleta mzaa dhidi ya wazalendo. So wazalendo hawatakubaliana na serikali na hawatakubaliana na M23. M23 haitakubaliana na serikali na haitakubaliana na wazalendo. Unaona?
So serikali italazimika iweze kukubaliana na wazalendo. Sababu ukiambiwa kwamba mzalendo aache kupigana, hii inakuwa ni fuli. Aache kupigana jua nini? Nyinyi ambavyo mko mnaongea huko Doha, wazalendo hawajui mdo Doha mnaongea nini, mnapanga nini, hawajui. Na kitu kingine ambacho kiko kinafanyika Doha, Doha wako na mnalazimisha Felix aweze kuachia madaraka, ademisione kwanza, ile kwanza transition bila Felix. Unaona? Moja ya masharti yao kwanza hiyo, Felix aweze kudemissione kisha ndio tuingie mtransition. Na Felix anakataa kufanya mixage ya M23 ingie mwa armée congolaise. Unaona kwa mambo iko pale. Kwa hiyo mambo iko naenda kuwa moto sana. Kwa upande wa Goma, wa Joseph Kabila kuingia Goma, ndio hiyo ambayo tulikuwa tuko nayo, ni ile tu wakongomani waweze kutulia na kuweza kuwa makini. Na sababu kila kitu kinaenda kulingana na mipango. Tukichukua swala la renfort, wanadeploy wanajeshi wengi, renfort zinakuja. Okay. Wazalendo wananiambia kwamba Rajabu, we acha waje. Si wanakuja, acha waje. Ameniambia ndugu yangu mwingine yuko Goma hapa. Ananiambia bwana, mimi niko Goma pembeni ya port. Naona mabato za UPDF zinakuja kule nyingi sana, wanajeshi wengi. Wanajeshi wengi wangapi? Ni wangapi? So kama wanakuja, acheni waje. Acheni waje, wazalendo wako hapa, serikali iko, na hii ndio itakwenda kuwaka moto moja ya hatari ambayo watashindwa kuizima. Wote ambao wako wanakuja huku tunajua gisi wako wanaishia wapi. Wako wanapigwa, wako wanakungutwa na mwisho siku wana disparate kabisa. Kuna fe moja yenye iko inafanyika, ile demonstration yao ambao wanawaonesha mchana, mlolongo inapita, inapanda huko. Banaenda fasi moja wanajikonse wanatulia pale. Busiku tena bururu banashuka, pyu, wanapotea. Unaona, hawawezi pigana. Avec perte yenye bashapata haita wa permettre tena wao waendelee kupigana. Yeah, trust me. RDF wamepoteza watu wengi sana. Watu wengi wamekufa. Na wanajua hivyo, lakini ni ile roho nguvu tu ya kishetani tu, lakini wanajua jinsi wako wanapotea. Kwa hiyo kama wanakuja, acha waje, ambacho watakutana nacho huku, wao wenyewe ndio wataelewa moto wa Kongo, moto wa wazalendo huko namna gani. Tuko na shida ya mbolea bwana. Mbolea inabidi ziwe nyingi sana. Na kitu kingine pia ni kwamba Kivu ya Kusini kuna mambo mengi ambayo yako yanafanyika. Wazalendo wameweza kujidhatiti kwa njia moja kubwa sana. Milima yote ya Kivu ya Kusini inadhibitiwa na wazalendo. General Kamama kutoka maeneo ya Luvu ya Sange ni mmoja kati ya majenerali ambao wako wanafanya vizuri sana kwa upande wa Sud Kivu, na milima yote ya juu ya Sange kupanda kwenda iko bien sécurisé, iko bien gardé. Sasa niko najiuliza kwamba jinsi watu wako wanapiga piga kelele kwamba M23 inapita, ita déborde, ishaenda wapi? Hajaenda fasi. Plaine yote ya Ruzizi iko ni wanajeshi wanajaa pale ndani. So watapita, watapitia wapi? Watapita, wataenda njia gani? Wataenda kwa nani? Kwa hiyo inakuwa iko ni ngumu sana kwa wao kuweza kupita. Makamanda wa Kamama wako kila sehemu, makamanda wa Kamama wanazidi kujiimarisha, makamanda wa Kamama wako wanafanya kazi kubwa. Unaona wazalendo usiwaone kwamba juu wako hivi ukachukulia kwamba oh, wazalendo, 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 wazalendo. Mzalendo iko na bunduki yake moja, iko na chargeur zake mbili tatu. Zile tatu zile zinaweza fanya kazi kubwa kushinda mwenye iko na chargeur sita. Unaona? Ama tu iko na chargeur yake moja tu.
Na kazi atafanya pale itashinda mwenye na chargeur 10. Kwa hiyo ni watu wa kuheshimu sana. Lazima tuheshimu wazalendo.
Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie MPDP ambao wanapanda kilima kwa kupiganisha adui sana.
Awositembee sasa. Muba hubushimami juu kumbele.
Hawa wanapita Mkordo General Kamama huyu anapita, Colonel John huyu ancien combattant na viongozi wengine hao wanafuata Ramazani.
Ancien combattant. Ramazani Mandela Marco.
Hawa ni wanajeshi wa MPDP wanaongozwa na General Kamama na kiongozi wa movement Bwana Bwemera Amitie. Wanajeshi wenye kujiaminia, wote wanajiaminia. Ni kweli wapambanaji wa wazalendo wa tarafa la Uvira ambao wanakuwa kwenye makao yao makuu ya Sange wako determine kwa kupigana na adui hadi mpaka mwisho, la patrie ou la mort.
Chirwanda, Chirwanda, Chirwanda. Moto, moto, moto.
Hapo mnamuona komanda brigade Shimbe huyu anapita, ni kiongozi mkuu. Ni hao majeshi wetu, ni kweli kama vile mnavyowaona, ni eskadron moja kubwa, na tumeamua sote kupiganisha adui hadi kufa. Huyu ni Nakihinga wa kweli, Mandevu, mpambanaji mkubwa mwenye jina na wengine. Huyu ni mtu mwenye kupiga mashini gani? Wanajiaminia vijana, hawana pupa, na tunaamini kwamba kazi itafanyika kama ilivyo kawaida mpaka tukomboe nchi yetu. Ikiwa tumetoka sehemu zetu za tarafa la Uvira, bonde la mto Ruzizi, plaine de la Ruzizi, hapo Sange tumekuja. Mama Merida PMF, courage, courage kwa kazi. Huyu ni komanda brigade wa quartier general, komanda Kijemolero na viongozi wengine Daniel.
Daniel.
Kiongozi bwana, tunapiga adui.
Haleluya, haleluya. Tena piga adui. Tunampiga kabisa.
Majeshi yenye kujiaminia, hayo ni majeshi ya kweli, mpaka adui atakubali, atasadiki. Wapiganaji wetu wameamua kujideplace ili kupiga adui, na ni kweli wako determine. Udongo wetu, udongo wa mababu, hatuwezi kuachia maadui wengine, lakini tuko determine kupiga adui hadi mwisho. Hawa ni majeshi wa General Kamama Mbigirwa ambaye amedeploye kwenda piga adui. Ni majeshi ambao wanakusanyika katika muungano wa kundi ambalo tunaita MPDP, Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie. Huyu ni T3 Shongole.
Shongole. Ndio
T3 Shongole. Mwenye kuamini, kujiaminia, vijana wenye nguvu, eskadro ya kukaza. Kupambana yetu hatuna woga wowote kiongozi. Gudo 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 kiongozi.
Na mfalme wa giza mwenyewe.
Mfalme wa giza huyu anapita na wengine.
Na mtoto Kibangu huyo.
Mtoto Kibangu hao.
Ndege ya pori inafika Ngware.
Ndole metre Lifolo wao huyo.
Metre Lifolo ni hao.
Metre Kirura.
Komanda Kompanye Azo Mafia.
Wanajitambulisha wenyewe hapo
Sego komanda Ramanzani Kadwidwi. Tunaingia kwanza pia Kagame kule.
na viongozi wengine hao wanapita.
Mbele wakuwe kiwe kiwe.
Aya, Serpa.
Brigade.
Kiongozi huyu anapita,
Chief escort na yeye.
viongozi hao wanapita. Tuko tayari kupiganisha adui mpaka mwisho. Hao ni majeshi ambao wanapiga eskadron namna hivyo, namna mnavyowaona, wanaongozwa na General Kamama pamoja na President Mouvement Bwemere Amitie ambaye ni president wa mouvement ya MPDP. Asante kwa wote.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo, kwa mchana huu wa saa 9 saa za Afrika Kati, najua ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine tukutanane saa 12 kwa ajili ya mitazamo mbalimbali ya wasikilizaji, na hivyo itakuwa iko ni jambo moja la maana sana. Usisahau tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado inaendelea, na hivyo ungana na B1 TV kwa ajili ya kuweza kurahisisha operation hii. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 Kwa ajili ya matukio mengine ambayo utakuwa unayapata kutoka Baraka1 Media. So asante sana na tukutane jioni.